Kuhusu hiyo video ilikuwa hapo Mombasa, mi naweza sema tushaongea na wachezaji wale nilimention names zao. Siku mention names kwa nia mbaya. Si ati nilifosiwa ku mention names, but ile situation niliweko, unaweza imagine nimemaliza game, fans wana demand, si ati hata wanataka, wana demand kujua ni nini mbaya. So mi kama captain sikuhepa ama sikutupa mkono, si mi nikaenda hapo tu vile wanataka niwaambie shida ni nini. So mi nikawaambia ukweli, shida yetu sahii mnaona ni hatufungi mabao, na everywhere in the world timu kubwa kama mfungi 2-3 goals uwaga kuna problem, unaona. Juu kama sahii hata kama nimefunga na mapenalty, mi ndio top scorer, yani inakuonyesha si ati kama team, si kumaanisha ati hao mastriker waezi tusaidia ama ati ni bure vile watu wamekuja kuiona. Kwa hiyo mi nikiongea hiyo siku walitaka kujua shida hasa iko wapi, na unajua tukisema ni finishing ni as a team, but sasa hao walitaka kujua mpaka wakataja wachezaji. Fan mmoja akanitajia huyo Wayeka na Kaeza. Mi nikamwambia hao wamesainiwa kama mastriker, but sahi haiwakubali na kitu haiko ni finishing, unaona. So kama si ati ukisema kama ni kitu ushafanya, so ikuagi ni poa. Mi nimeomba msamaha kwa wachezaji juu walifeel offended, na team spirit iko haija to divide juu wao pia walinielewa situation ilikuwa. Tumebonga na nimewaambia wamenisamea na wamekubali, na wamesema pia wanaangalia na njia ingine, cause mi sikuwa namaanisha na ile nia ati ya kuna division kwa team, hakuna any division AFC Leopards sahi. Asa hata sisi mi naweza sema ka captain mbele hapa media, discipline yetu ya off and on the pitch hakuna cases. Sidhani ofisi ina deal na cases za ati za off the pitch, sijasikia, na on the pitch hakuna kocha amecomplain na discipline yetu kuhusu time, mambo ya mazoezi. Nadhani hii ndio mwaka record iko ya wachezaji kukuja kila mazoezi imekuwa iko high. So mi naweza sema msione hiyo kitu imedivide team. Ile kuongea tu ni ile juu ya ile pressure tu nilipewa na mafans. Mi nilido makosa kuwa mention, but pia kivingine nilifosiwa, unaelewa. Mi pia mi ni binadamu. So wasinichukulie ni kama mi ni dictator ama mi ni mtu wa kumention names. Mi mwenyewe niko FC, mi ni captain, ni timu kubwa, ningependa kuachieve ile kitu wamekuwa wakingoja, kubeba league. Juu huwezi itwa legend kama hujabeba any trophy. Hakuna legend kama huja achieve kitu. So mi pia inaniuma na niko eager yani kupata kitu nikiwa hapa AFC Leopards. So wasione ni kama nilitaka, nilimaanisha na si ati najitetea. So wachezaji wenyewe walielewa na nimewaelezea kwa nini names zilikuwa mentioned, na mwisho ilimeishia tu si lose kama team, tuna win kama team na tuna draw kama team. Kitu ningeomba mafans, mi ningewaambia tu sasa hivi vile tuna run mbaya hivi, tunawaangusha ndio juu wanafanyanga kila kitu. Wengi ni wale wanakuja na wengi najua hata kama wagaoni game ama wakuji study, niko sure wako na hii team ki spiritual, hiyo mi naweza sema ni team wanapenda. So ningesema tu saa hii ni time poa, ni rahisi kuanza ku put on blames juu mambo haiendi poa, but mi naona ni kama sign nyingine ya hii team juu imekuwa ni over 20 years. It's high time jo kama team two heads are better than one. Tusitafute noma mahali pamoja, unaona? Shida kwa saa hii ni sisi wachezaji, juu tungekuwa tunashinda kungekuwa na hizo cases, hata singeitwa after game na mafans, but zinafanyika juu results hazikam. But si kama wachezaji yani kila mchezaji anajua saa hii noma sasa ni sisi, si coach, si ofisi, ni sisi tuta turn things around na ni poa tuanze mapema, yeah.